Dadangu anaitwa nani?
Naitwa Elizabeth.
Elizabeth. Kuna huyu mtoto wako?
Ndio.
Okay. Hebu tutambulishe hapa leo huko kwa ajili ya nini?
Tupo kwa ajili ya faraja ya mzazi mwenzangu Complex ambaye nimemleta mwanaye hapa na yeye afarijike na watu wengine.
Okay.
Ndio.
Umejisikiaje leo kusikia kuna faraja kwa ajili ya Complex ambaye naye alifanya kazi nzuri kwenye upande wa mziki lakini pia utayarishaji wa mziki?
Najisikia faraja sana kiukweli, na kazi yake ni nzuri kwa sababu kazi yake ni moja ambayo ilikuwa inawakutanisha wasanii wengi ambao wengi wataenda kufanya kazi kwenye studio yake. Kwa hiyo mimi nafarijika sana kwa kazi yake nzuri aliyoifanya huko nyuma.
Okay. Mtoto wake anaitwa nani?
Anaitwa Sandra Simon Sai Complex.
Okay, Complex. Yeye upande gani anaonyesha kipaji chake?
Huyu bwana anapenda kuimba, anapenda kudansi, yani sijajua anataka kufanya nini baadaye, lakini ni mtu ambaye anapenda sana kufanya mziki mziki. Japo bado mwanafunzi, lakini anapenda sana vitu hivyo.
Sasa hivi yupo kidato cha ngapi?
Yuko kidato cha 6.
Okay. Na mara nyingi ukiwa naye anazungumza nini kuhusu baba yake?
Kiukweli huwa anamkumbuka sana kwa sababu hajawahi kumuona babake. Wakati babake anafariki 19.
Sasa hivi ana miaka mingapi? Oh, yeah.
Ana miaka 19 na babake aliniacha nikiwa bado mjamzito wakati anafariki. Kwa hiyo kiukweli yeye mwenyewe ana furaha sana hapa, japo anaumiaga, huwa ukimkuta sometimes anahuzunika kwamba hayuko na ile love ya baba hana. Kwa hiyo ni mimi na babu na bibi hivyo.
Tuongee kidogo basi nawe kidogo. Mambo?
Poa.
Masomo yanaendaje?
Salama.
Unajisikiaje leo kuwa Leaders Club kwa ajili ya kumwenzi baba Complex? Unajisikiaje?
Vizuri sana.
Okay.
Yeah.
Okay. Najua umesikia mengi kuhusiana na baba yako na mengi umekuwa ukiyasoma. Ni vitu gani umekuwa ukivisoma sana mtandaoni kuhusiana na baba Complex?
Nimesoma vingi. He was a good guy. Alikuwa ni mtu wa watu na alikuwa ni producer. Yani vitu vingi sana. Yeah.
Okay. Na kupitia hiyo taaluma ama kitu ambacho alikuwa nacho, ni kitu gani, kwa upande gani wewe umevutiwa zaidi?
Kuimba kwake.
Kuimba. Unaimba?
Mimi siimbi ila natamani niwe naimba. Yeah.
Umeshaanza jitihada za kujikoach ili uwe mwimbaji sasa?
Hapana. Hapana, but sometimes I'm trying to.
Baba alikuwa na marafiki wengi sana. Labda kuna namna yote umekutana na rafiki yake baba yako yoyote, kwa sababu picha ambazo mara nyingi zilikuwa zikisambaa mtandaoni zilikuwa ni zile akiwa mdogo sana. Kuna namna yoyote umewahi kukutana na rafiki wa baba yako, umewahi kumtafuta na nini?
Yeah, nilishai kumtafuta Uncle AY. Yeah, tuliongea kidogo, alifurahi kusikia kwamba mimi ni mtoto wa rafiki yake. Aliniahidi, aliniambia atakuja kuniona, but kapotea, sijui alipopotelea.
Mambo mengi, mambo mengi.
Yeah, mambo ni mengi, yeah.
Mambo mengi, yeah. Lakini wewe unamfuatilia pia.
Naelewa. Yeah, namfuatilia sana. Whenever I post picha ya babangu lazima nimtag. Yeah.
Okay. Na ulivyoongea naye, uliongea naye tu kuhusu, alikuahidi issue ya wewe kukutana naye tu. Hakuna issue nyingine alikuahidi kuhusiana na masuala ya muziki, elimu na nini?
Hapana, cause alikuwa kwenye vitu vingi sana. Alikuwa anafanya interview I think Clouds. Kwa hiyo sikupata muda mwingi wa kuongea naye, akaongea na mama yake na Complex hivyo.
Ulikutana naye Klaus?
No, nilimpigia.
Ulimpigia simu? Okay. So yule ni kama ni babako by the way, ni babako kwa sababu ni rafiki wa babako. Una lipi la kumwambia? As per umtafute, you have something to say.
Whenever you are, my dad, nakupenda sana and I wish you all the best. Yani nakuombea siku utakapopata muda, I'm here waiting for you. Nipo hapa, mtoto wa rafiki yako, pia ni mtoto wako. Kwa hiyo napenda kushare na wewe vitu vingi sana kuhusu baba ili tuendeleze kile alichokiacha.
Ni kitu gani ambacho unatamani kiendelezwe kutoka kwa baba?
Oh, Mziki wake.
Muziki wake. Kuna project yoyote ya baba yako ambayo umewahi kuisikia na unaipenda? Umewahi kuifanya?
Nilishai kuisikia nini? Napenda sana kusikiza nyimbo zake. Ya Kiraka juu ya Kiraka.
Kama nyimbo gani? Kiraka juu ya Kiraka.
Ya ni ratu ratu. Ya napenda sana kusikiza hizo nyimbo mbili, nazipenda sana.
Okay, unajua kuimba kidogo?
Hapana.
Hata tu.
No, some verses nimezisahau.
Can you try it?
Ah, hapana.
Can you try it some verse? Raha tu.
Ni ratu ratu.
Unaweza kujaribu kidogo.
Hapana kwa kweli.
Ha?
Hapana.
Au hauwezi. So lakini sio unaimba kidogo gospel ama?
Gospel, yeah, naimbaga sometimes kanisani, hivyo nilivyokuwa shule naimba pia na dance.
So unaweza kutuimbia kidogo? Watu waone kama una.
Eh? Okay, sawa. Maisha haya ninapita tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu, ushindi wangu ukaribu na mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo.
Asante sana.
Asante.
Hongera, lakini endelea pia kuongeza juhudi kwenye masomo, lakini pia kwenye kipaji kama unacho. Mwisho wa siku wewe ndio mwenyewe utaamua ufanye nini unachokiweza.
Sawa.
Okay. So anakusumbua sana kuhusiana na issue za baba, daddy na nini na nini, kufuatilia issue zake?
Hapana, hanisumbui.
Hakusumbui.
Unajua ukishamweleza mtoto yani hali halisi anakuwa hakusumbui sana. Ni kumpa tu moyo na nguvu ya kusoma tu ili afike mbali zaidi, kwa sababu kama anataka kuwa kama baba yake ni producer, kama anataka kuwa msanii ni yeye ataamua baadaye. Kwa hiyo nampa tu moyo, upendo uliozidi, kwa sababu anajihisi yuko peke yake, lakini mimi ndo mama yake, mimi ndo baba yake, na kuna babu yake, kuna bibi yake. Kwa hiyo wote tunampa upendo wa nguvu sana, ambaye yani anapata faraja.
Okay.
Ndio.
Okay, asante sana.
Haya, asante sana, nashukuru.